Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Uniita Apotre Jean Baptiste Paluku Molofera na mke wangu ni Janet Masika. Tunakusalimu katika jina la Yesu na unaifuata Radio PGC ITV USA FM. Tunataka kujifunza neno kupitia kitabu ndani ya kitabu cha Samueli wa kwanza sura 3 pamoja na mtumishi wa Mungu Wanjirwa kutoka Kenya, na tunajiunga pamoja na kupitishia hii somo ama mafundisho kwa kuiunganisha pamoja na Radio APGC ITV USA FM. Basi Mungu akubariki. Karibu katika usiku wa leo na asubuhi ya leo. Unapoamka asubuhi, utaamka pamoja na neno la Bwana na Mungu akubariki. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura 3 mstari wa kwanza hadi wa 5 na kuruka mstari wake wa 12. Najua kwamba utapata mafundisho mazuri kwa sababu mtumishi huyu ni mtumishi ambaye anachambua Biblia kabisa. Karibu, tunakaribisha.
Je, hujambo? Hiki ni kipindi cha Neno na ni mimi hapa Pamela Umodo ambaye ninakukaribisha kwenye hiki kipindi cha leo. Hebu kwanza tuusikize wimbo ufuatao, kisha mchungaji Jeffrey Wanjala Munialo atuletee neno. Karibu.
Nakusalimu ndugu msikilizaji katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Namshukuru kwa ajili ya siku hii aliyoifanya na pia kutujalia neema ili tuungane tena kusudi tuendelee kujifunza kutoka kwenye neno lake. Hata hivyo, ningelipenda ufahamu hili ya kuwa muda huwezi kuturuhusu kusoma maandiko yote, hivyo nitazingatia maandiko ya kimsingi na kuhimiza basi uendelee kusoma kitabu hiki ili katika mafundisho yetu uwe na ufahamu wa yale tunayojifunza. Somo letu la leo latoka kwenye sura ya 3 ya kitabu hiki cha Samueli wa kwanza, kuanzia aya ya kwanza hadi sura ya 5 aya ya 12. Neno la fungua sura hii kwa maneno haya yaliyoko kwenye aya ya kwanza. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Kwa neno la Mungu kumtaja Samueli kuwa mtoto haina maana ya mtoto mdogo, maana Samueli alikuwa na zaidi ya miaka 12. Alikuwa kijana mwenye umri wa kumtumikia Eli katika hema hiyo ya kukutania. Wakati huo twafahamishwa kwamba neno la Mungu lilikuwa adimu. Mungu hakujidhihirisha katika neno lake wakati huo au katika maono. Mwanzo wake kujidhihirisha utaanza kwa kumuita Samueli awe nabii. Kama nabii atakuwa msemaji wa Mungu kwa mfalme na kwa niaba ya mfalme mbele ya Mungu. Aya ya pili na hiyo ya tatu zaendelea kutuambia yafuatayo. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Hili tulisomalo, ndugu msikilizaji, lilikuwa jukumu la makuhani waliohudumu katika ile hema ya kukutania. Taa hiyo haikutakiwa kuzima hata kidogo, kwani walipaswa kuweka mafuta kila mara. Eli alikuwa mzee asiyeona vyema, nayo taa ilikuwa haijazima. Neno laendelea kutuambia hivi kwenye aya ya 4 na ya 5. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Samueli alipopokea mwito, Eli alifikiri kuwa Samueli alikuwa akiota, naye alimwambia arudi alale. Neno kwenye aya ya 6 lasema hivi: Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Ni vyema ufahamu ndugu msikilizaji kwamba mara mbili ambazo Mungu alimwita Samueli ni sawa na vile alivyokuita wewe ili upate wokovu. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Kulingana na aya hiyo ya 7 tuliyoisoma, tuona kwamba Samueli hakumjua Bwana. Mungu alikuwa akimuitia wokovu. Nisemapo hivi, swali la uwajibikaji laibuka mara moja. Ila tulionalo hapa ni kwamba Samueli alikuwa amefikia umri huo, na kwa Mungu kuzungumza naye ni wazi kwamba alikuwa wa umri wa kuwajibika kwa lolote lile. Katika kitabu cha Hesabu hakuruhusiwa mtu kwenda vitani hadi afikie umri wa miaka 20. Walawi nao walihitaji kuanza huduma yao katika hekalu au hema ya kukutania walipotimiza miaka 25, nao makuhani kuanza kazi yao wakiwa na miaka 30. Waisraeli walipokosa kumwamini Mungu, walizunguka katika nyika hiyo, nacho kizazi kilichotoka Misri kikafa kule, isipokuwa wale waliokuwa chini ya miaka 20. Si rahisi kujua Samueli alikuwa na miaka mingapi alipoisikia sauti yake Mungu. Bila shaka hakuwa mtoto mdogo. Je, yawezekana kuwa umri wa kuwajibika ni miaka 20? Sijui, ila ni wazi kwamba huenda umri wa kuwajibika ni zaidi ya tufikiriavyo. Kwa hili msikilizaji, naamini kwamba kuna wakati wa mtu kumgeukia Mungu. Je, mwanadamu ataendelea katika dhambi hata lini? Mungu naye atamvumilia hadi lini? Tumaini la komea wapi na taharuki yaanzia wapi? Jibu litokalo mbinguni lasema, ninyi mliyepotea na kumwacha Mungu, leo hii mkisikia sauti yake, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Rafiki yangu, siku yaja ambapo huyo anayekana na kuchagua kutoamini hili neno la Mungu sasa hatakuwa na fursa ya kumrudia Mungu tena. Kumbuka hili ya kuwa Mungu aweza kumwita mwanadamu mara nyingi tu, lakini kuna wakati ambao wafika na moyo wa huyo aliyeitwa hufanya kuwa mgumu hata hawezi kupokea wokovu wa Mungu. Hili ndilo twalipata kwenye Mithali sura ya 29 mstari wa kwanza usemao hivi: aonywaye mara nyingi akishapaza shingo atavunjika ghafula, wala hapati dawa. Rafiki, elewa hili ya kwamba si eti Mungu ataiondoa neema yake kwa kila asiyeamini. La, kilichopo ni kwamba mwanadamu huendelea katika uasi wake na mwishowe huvunjika. Mfano wa hao waliofuata uasi wao dhidi ya Mungu ni kama vile Kaini, Balaamu, Kora na Ahabu miongoni mwa wengine. Hawa walifikia wakati huo wa kumwasi Mungu kabisa. Haya ni pamoja na yale tunayoona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 24 mstari wa 25 unaosema hivi: na Paulo alipokuwa akitoa hoja zake katika habari ya haki na kuwa na kiasi na hukumu inayokuja, Feliki akafanya hofu, akajibu, sasa enenda zako, nami nikipata nafasi nitakuita. Watu kama hao, ndugu msikilizaji, hufikiri kwamba kuna wakati mwafaka wa wao kumgeukia Mungu, lakini huo huwa ni udanganyifu wa moyo wa mwanadamu. Jiepushe na jambo kama lile, mwamini Bwana Yesu Kristo sasa hivi, maana amekupa leo hii ili upate kulisikia neno hili na kumgeukia, kwa kuwa habari za kesho ajuaye ni Mungu wala si wewe. Tunapogeukia aya ya 8 hadi 10, neno la Mungu laendelea kutuambia hivi kwenye kitabu hiki cha Samueli wa kwanza sura ya 3. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama, akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Aya hizi ndugu yangu zatupa habari ya mwito wa Samueli, yani jinsi Mungu alivyomuita, sasa ikiwa ni mara ya tatu na ya nne. Tunapoendelea kwenye aya ya 11 na 12, neno hili liendelea kutuambia hivi: Bwana akamwambia Samweli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayesikia masikio yake yatamwasha. Siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli katika habari za nyumba yake tangu mwanzo hata mwisho. Maneno haya aliyonena Bwana kwa Samweli yalikuwa sawa na hilo lililotendeka. Katika Agano la Kale kuna nyakati tuiitayo kuwa ya kinabii. Nyakati hii ilikuwa kwa msingi huu. Manabii walizungumza katika nyakati iliyopita kuhusu hilo litakalotendeka. Mungu hunena kuhusu mambo yatakayotendeka kana kwamba yalikwisha tendeka. Anaposema kuwa jambo fulani litatendeka, basi fahamu kwamba limetendeka tayari. Mungu alimzungumzia Samweli na kumwambia habari ya hukumu itakayokuwa juu ya nyumba ya Eli. Kijana huyu alikuwa mwaminifu kwa Eli, naye hakutaka kufanya lolote kinyume chake. Alikwenda kwa Eli na kumwambia yote aliyonena Mungu, kama vile ilivyo kwenye aya ya 13 hadi 20. Nitakuuliza rafiki yangu, usome maandiko hayo nawe upate kujifunza kwamba Mungu anapokunenea jambo ya kupasa unene kama vile alivyokunenea. Pamoja na hili, ningelipenda kukwambia kwamba iwapo watumika chini ya mtu mwingine katika huduma ya Mungu, ni lazima uwe mwaminifu kwake. Usiniambie kwamba utakuwa mwaminifu tu kwa Kristo na si kwa mtu huyo au kiongozi wako katika Bwana. Utakubaliana nami ya kuwa watu waaminifu ndio ushirika wa watoto wa Mungu wawahitaji leo hii. Je, wewe ni mwaminifu? Unapotafakari hayo, nitageukia aya ya 21 ambapo neno la Mungu lasema hivi: naye Bwana akaonekana tena huko Shilo, kwa kuwa Bwana akajifunua kwa Samweli huko Shilo kwa neno la Bwana, nalo neno la Samweli likawajia Israeli wote. Je, mpendwa, Mungu alijidhihirisha kwa njia ipi? Mungu alijidhihirisha kwa neno lake. Hivyo ndivyo aendelea kujifunua kwetu kama vile ilivyo kwenye maandiko matakatifu yaliyoko kwenye Biblia. Yeye hutia nuru maandiko tuyasomayo kusudi tupate kuelewa atuambiayo kwa Roho wake Mtakatifu. Hatuna njia nyingine ya kumjua Mungu wetu, ndugu msikilizaji, isipokuwa kwa neno lake na uongozi wa Roho Mtakatifu aliye mwalimu wetu. Tunapomjua Mungu wa kweli na mwana wake Yesu Kristo, basi huo ni uzima wetu wa milele. Baada ya kuona hayo, twageukia sura ya 4. Katika sura hii tutaona jinsi Mungu alivyoihukumu nyumba ya Eli. Neno la Mungu lafungua sura hii ya 4 kwa maneno yafuatayo kwenye aya ya kwanza hadi aya ya 3. Hebu sikiliza. Ikawa siku zile Wafilisti walikusanyika ili kupigana na Israeli. Nao Waisraeli wakatoka juu ya Wafilisti kwenda vitani, wakatua karibu na Ebenezari, nao Wafilisti wakatua huko Afeki. Nao Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli, na walipopigana, Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti, wakawaua watu wa jeshi lao lililokuwa uwandani, wapata watu 4,000. Hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti? Twende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku, lije kati yetu na kutuokoa katika mikono ya adui zetu. Basi wakatuma watu kwenda Shilo, nao wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi, akae juu ya makerubi, na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuwako huko pamoja na sanduku la agano la Mungu. Sehemu hii ya maandiko, ndugu msikilizaji, yatuonyesha jinsi hali ya kiroho ya taifa la Israeli ilikuwa mbaya sana. Hukumu ya Mungu itakamilika juu ya nyumba ya Eli katika hili lililoko hapa. Kama vile ilivyo, watu hao walikuwa mbali sana na Mungu, maana wao walijiona kuwa wenye nguvu, wanaojitosheleza, na pia walikuwa na choyo katika mioyo yao. Bila ya kutafuta ushauri kutoka kwa Mungu, walijichukulia kwenda vitani. Je, kilichotendeka ni kipi? Watu hao walijua habari ya sanduku la agano na jinsi mambo makuu yalitendeka mbele yao wakati wa Musa na Yoshua. Walifikiri kuwa uwepo wa sanduku ile ni hakikisho la ushindi dhidi ya Wafilisti. Imani hii ilikuwa ya kipagani, kwani Mungu hakai katika sanduku, na isitoshe Musa na Yoshua walikuwa na ushirika mzuri na Mungu, ndiposa Mungu aliwapigania. Hawa ushirika wao na Mungu ulikuwa hafifu, maana hawakumstahi Mungu jinsi ilivyohitajika. Yashangaza kwamba Hata leo hii katika kanisa kuna hao wafikirio kuwa kuna nguvu za aina fulani katika vitu vingine. Nami napenda ufahamu hili ya kuwa uwezo na hakikisho la Mungu kukutendea lolote lile si katika vitu hivyo, bali katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hilo ndilo jambo lenye umuhimu kuliko lolote lile. Naamini kwamba wamakinika kwa jambo hilo, nawe utatafuta kumpendeza Bwana Mungu katika maisha yako kwa kutii yote ambayo Kristo amekuagiza. Tunapogeukia aya ya 4 na ya 5, hivi ndivyo neno laendelea kutuambia. Basi wakatuma watu kwenda Shilo, nao wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi akaaye juu ya makerubi, na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuwako huko pamoja na sanduku la agano la Mungu. Na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma. Israeli walikuwa vitani, nao walikuwa wamepigwa mbele ya adui zao. Kwa sababu hiyo waliwatuma watu kwenda Shilo kulitwaa sanduku la agano. Sanduku hilo lilipofika katika kambi ya Waisraeli, walipiga kelele kwa shangwe. Walifikiri kuwa wamepanda hatua kadha wa kadha za kiroho na ya kuwa uhusiano wao na Mungu ulikuwa shwari. Lakini si ndivyo ilikuwa, kwani wao walikuwa wakifanya ibada kwa sanamu. Waliabudu hilo sanduku la agano badala ya Mungu ambaye aliakilishwa kwa sanduku hilo. Rafiki, ni vyema kuwa waangalifu sana kuhusu yote tufanyayo katika kanisa. Swali nzuri la kujiuliza ni hili: na mwabudu Mungu au kanisa? Je, twamwabudu mwanadamu au mipangilio na taratibu zilizopo? Je, tuabudu mahali fulani au twamwabudu Mungu wa kweli aliye hai? Unapojiuliza maswali kama yale, utafikia uamuzi, na uamuzi huo utakuwa bora kuliko kufanya lile unalofikiri kuwa ni sawa, lakini si sawa hata kidogo. Mungu akusaidie upate kuamua kumwabudu Mungu kwa njia ya mwana wake Yesu Kristo, maana hayo ndiyo mapenzi yake Mungu. Kwenye aya ya 6 hadi 8, hivi ndivyo neno laendelea kutuambia. Nao Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele, walisema, maana yake nini mshindo wa kelele hizi kubwa katika kambi ya Waebrania? Wakatambua ya kuwa sanduku la Bwana limefika kambini. Wafilisti wakaogopa, maana walisema, Mungu ameingia kambini. Wakasema, ole wetu, kwani halijawa jambo kama hili tangu hapo. Ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono wa miungu ya hawa walio hodari? Hawa ndiyo miungu waliowapiga wa Misri kwa mapigo ya kila namna jangwani. Wale Wafilisti kama vile ilivyo walifahamu habari za Mungu wa Israeli. Waliposikia mshindo wa zile kelele, waliogopa, maana walijua kwamba Mungu ameingia katika kambi ya Waisraeli. Kwao sanduku lile lilikuwa Mungu. Watu hao walikuwa wamesikia habari ya matendo makuu kama vile nimesema, lakini hawakumjua wala hawakumstahi. Lakini katika uoga waliokuwa nao, neno la Mungu latuambia hivi kwenye aya ya 9 hadi 11: Iweni hodari na kufanya kiume, enyi Wafilisti, msije mkawa watumwa wa Waebrania kama wao walivyokuwa watumwa wenu. Fanyeni kiume mkapigane nao. Wafilisti wakapigana nao, Israeli wakapigwa, wakakimbia kila mtu hemani kwake. Wakauawa watu wengi sana, maana katika Israeli walianguka watu 30,000 wenye kwenda vitani kwa miguu. Hilo sanduku la Mungu likatwaliwa na Hofni na Finehasi, wale wana wawili wa Eli, wakauawa. Hapa msikilizaji wangu, lililotendeka ni kwamba Mungu alitimiza neno alilonena kwamba hukumu ni lazima ije juu ya nyumba ya Eli. Waisraeli walipofikiri kwamba kwa sababu ya sanduku hilo kuwepo miongoni mwao watapata ushindi, iligeuka ikawa kushindwa kwao. Hii ni kwa kuwa uhusiano wao na Mungu haukuwa shwari hata kidogo. Hebu tazama aya ya 12 na 13. Kwenye sehemu hiyo maandiko yasema hivi: basi mtu mmoja wa Benyamini akapiga mbio kutoka mle jeshini, akafika Shilo siku ile ile, hali nguo zake zimeraruliwa na mavumbi kichwani mwake. Alipofika, tazama, Eli alikuwa ameketi kitini pake kando ya njia akingojea, maana moyo wake ulitetemeka kwa ajili ya sanduku la Mungu. Na yule mtu alipoingia mjini, akatoa habari, mji wote ukalia. Licha ya udhaifu na makosa aliyokuwa nayo Eli, yeye ndiye alikuwa kuhani mkuu wa Mungu.
Naye alihusika sana na mambo ya Mungu, kama vile twasoma kuwa moyo wake ulitetemeka kwa ajili ya sanduku la Mungu. Kwenye aya ya 14 hadi 16 neno la Mungu liendelea kutuambia yaliyotendeka. Naye Eli aliposikia kelele za kile kilio, akasema, maana yake nini kelele za kishindo hiki? Yule mtu akafanya haraka, akaenda akamwambia Eli. Basi Eli umri wake umepata miaka 98 na macho yake yamepofuka asiweze kuona. Yule mtu akamwambia Eli, mimi ndimi niliyetoka jeshini, nami leo hivi nimekimbia toka jeshini. Naye akasema, yalikwendaje mwanangu? Kama vile twasoma kwenye maandiko haya, msikilizaji, watu waliposikia kwamba Israeli wamekimbia mbele ya adui zao, walianza kilio. Eli alikuwa mzee, kipofu, haoni, naye akauliza sababu za kilio kile. Na kwenye aya ya 17 na 18 apata jibu kama ifuatavyo. Yeye aliyeleta habari akajibu akasema, Israeli wamekimbia mbele ya Wafilisti, tena watu wengi sana wameuawa, hata na wana wako wawili Hofni na Finehasi wamekufa pia, na sanduku la Mungu limetwaliwa. Ikawa alipolitaja sanduku la Mungu, Eli alianguka kitini pake kwa nyuma, kando ya mlango, shingo yake ikavunjika, akafa. Maana alikuwa mzee tena mzito, naye alikuwa amewaamua Israeli miaka 40. Maandiko haya tuyapatayo kwenye aya ya 17 na 18 yatuonyesha hali ya Eli. Hakushituka aliposikia habari za kifo cha wanawe, lakini mara aliposikia kwamba sanduku la agano limetwaliwa, alianguka kwa nyuma, akavunjika shingo lake, akafa. Ijapokuwa hakuwa baba aliyenidhamisha watoto wake, kweli ndiyo hii, alikuwa mtu wa Mungu. Kifo cha Eli kilimfanya Samueli kuwa msemaji wa Mungu katika Israeli tangu siku hiyo. Na baada ya hayo twageukia sura ya 5 ambapo neno la Mungu lasema hivi kwenye aya ya 1 hadi 4. Basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Ebenezari hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagoni ikasalia kiwiliwili chake tu. Ushindi wa Wafilisti, ndugu msikilizaji, pamoja na wao kutoa ile sanduku la agano, huenda ilionekana kuwa jambo nzuri sana kwao. Nao walidhani kuwa wamepata ushindi pia dhidi ya Mungu wa Israeli kwa kuchukua sanduku hilo la agano katika nyumba ya Mungu wao Dagoni. Asubuhi walipoamuka walipata sanamu hiyo imeanguka. Naamini kwamba kwa jambo kama hili kutendeka, ilikuwa njia ya Mungu kuwaambia Wafilisti kuwa Mungu wao hana nguvu hata kidogo. Wafilisti walikasirishwa sana, kwani Mungu wao alianguka mbele ya Mungu wa Israeli. Tendo hili liliwafahamisha kuwa si vyema hata kidogo wawe na sanduku hilo, maana ilikuwa hatari kwao. Aya ya 6 na ya 7 zasema hivi: lakini mkono wa Mungu ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdodi, akawaharibu, akawapiga kwa majibu huko Ashdodi na mipakani mwake. Kisha hao watu wa Ashdodi walipoona ilivyokuwa, walisema, hilo sanduku la Mungu wa Israeli halitakaa kwetu, kwa maana mkono wake ni mzito juu yetu na juu ya Dagoni Mungu wetu. Watu hawa, kama vile ilivyo mapigo yaliyowapata yalisababishwa kwa sanduku hilo la Mungu wa Israeli kuwepo miongoni mwao, na kwa sababu hiyo waliamua kulihamisha hadi mji mwingine wa Wafilisti, kama vile twasoma kwenye aya ya 8 hadi 12. Neno lasema hivi: basi wakawatuma watu kuwakusanya kwao mashehe wote wa Wafilisti, wakasema, tulifanyieje sanduku la Mungu wa Israeli? Nao wakajibu, sanduku la Mungu wa Israeli na lihamishwe liende Gathi. Wakalihamisha sanduku la Mungu wa Israeli. Ikawa walipokwisha lihamisha, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya mji huo kwa kuwafadhaisha sana. Akawapiga watu wa mjini, wadogo kwa wakubwa, wakapatwa na majipu. Basi wakalipeleka sanduku la Mungu mpaka Ekroni. Ikawa Sanduku la Mungu lilipofika Ekroni, watu wa Ekroni walifanya kelele, wakasema, wamelileta hilo sanduku la Mungu wa Israeli kwetu hata kutuua sisi na watu wetu. Kwa hiyo wakatuma watu waende kuwakusanya mashehe wote wa Wafilisti, wakasema, liondoeni hilo sanduku la Mungu wa Waisraeli, liende tena mahali pake, ili lisituue sisi wala watu wetu. Kwa sababu kulikuwa na fadhaa kubwa sana mjini mwote, mkono wa Mungu ulikuwa mzito mno huko. Na wale wasiokufa walipigwa kwa yale majipu, na kilio cha mji kikafika mbinguni. Kwa sababu ya yote yaliyokuwa yakitendeka, mashehe wa Wafilisti walikutana ili washauriane kuhusu hatua mwafaka kwa habari ya sanduku hilo. Jibu lilikuwa moja tu, nalo ni kutuma sanduku ile ya agano kurudi Israeli. Mungu alikuwa ametuma hukumu yake juu ya Wafilisti. Sasa watafanya nini Wafilisti kuhusu jambo hili? Hilo msikilizaji, tutaliacha hadi kipindi kijacho. Kwa sasa, hebu tuombe pamoja. Baba Mungu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya siku hii njema, siku ambayo umetufanyia kusudi tupate kujifunza kutoka kwenye neno lako. Asante kwa ajili ya ndugu yangu msikilizaji ambaye amelipokea neno hili na kujifunza yale uliyokusudia ajifunze ili apate kukuza ushirika wako naye. Najua kwamba utaendelea kumsaidia katika mawazo yake apate kuendelea kukujua ewe Mungu wa kweli na kuishi kulingana na yote ambayo wamwagiza. Hili najua kuwa ndilo litatendeka, maana nimeliomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Rafiki msikilizaji, naamini bila shaka kwamba Bwana Mungu amekubariki kutokana na haya mafundisho tuliyojifunza leo hii. Na hadi tutakapokutana tena kwenye kipindi kijacho, na kutakia baraka zake Mwenyezi Mungu na neema yake iandamane nawe. Mimi ni mchungaji wako Geoffrey Wanjala Munialo, na neno litaendelea.
Kufikia hapo, msikilizaji wangu, najua kwamba baraka umezipokea, na iwapo una swali au pendekezo,
Basi mlikuwa mkisikiliza Radio APGCITV-USA FM Lancaster, Pennsylvania. Mimi ni Apostle Jean Mulovire, mke wangu ni Janet Masika. Tunawasalimia nyote kwa jina la Yesu. Asante kuifata neno, uweze kuisubscribe na kusukuma kwa watu wengine wala ambao kwa repertoire ya telefoni yako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Basi Mungu akubariki.